Moja kwa moja na kupeleka hadi Kisumu, ambapo pia katika picha ambazo umezitazama upembeni mwa runinga yako ni kwamba tayari maandamano yameanza. Wale ni waandamanaji wafuasi wa muungano wa NASA wakiandamana, wamebeba matawi, wako kwenye pikipiki. Nikitumai shinikizo ni lile lile kama lile ambalo tunashuhudia hapa Nairobi la kwamba maafisa wa IEBC watimuke afisini kabla ya uchaguzi wa Oktoba 26. Hebu tusikie na kuweza kuona picha zile moja kwa moja kutoka Kisumu.
Hatutaki vita. Hatutaki vita. Vita hatutaki.
Bas hapa. Miriek. Miriek. Eh. Ne. Eh, koro sawa, ng'e long'o yiecho. Eh, erokamano baba. Ha? Omari. Mano ne oyiech mane kor yo. Eh. Opak Ruoth wuod ma.
Na kwa njia ya simu nitakuwa najiunga na mwenzangu Rashid. Rashid, wapo unanipata, hebu tufahamishe hali iko namna gani? Tumeona magari yanapita, waandamanaji wakisema hawataki vita. Wanakwenda wapi na magari haya msafara huu? Na Rashid, natumai wanipata. Hebu tupigie picha haswa na taswira ya Kisumu. Tumeona msafara huu hatujui unaelekea wapi, hebu tuelezee.
Lofty, nakupata vizuri kabisa. Tuko kwenye barabara maandamano kwanza yalianzia katika barabara ya Jaramogi Oginga Odinga, alafu sasa tuko kwenye barabara ya Jomo Kenyatta Avenue, na huu msafara unaouona hivi sasa unaelekea katika afisi za IEBC hapa Kisumu. Kumbuka wamepania kwamba ni lazima Chiloba na wenzake waondoke ofisini, bila hilo hapata kuwa na uchaguzi. Na nakumbuka utaniwia radhi Lofty, siwezi nikaweza kuhojiana na jamaa hapa moja kwa moja kwa sababu hata wewe mwenyewe unaelewa hisia zilivyo kali na matamshi ni yale yale makali kiasi kwamba siwezi kuweza kuhojiana nao, lakini ukweli ni kwamba maandamano Kisumu yameanza tayari. Kuna watu wamebeba mabango yameandikwa kwamba IEBC must go, wengine yanasema kwamba Chiloba must go, Chiloba and group must go, no, no reforms, no election. Hayo ndio matamshi, hizo ndizo hisia hapa Kisumu. Kuna wengine wako kwenye pikipiki kama ulivyoona, wengine kwenye baiskeli, wengine wanatembea mguuni, lakini kwa sasa hivi tunaelekea katika afisi za IEBC hapa Kisumu. Kaka Lofty.
Hapa Nairobi bado twasubiri ama wale wafuasi wa NASA bado wanasubiri vigogo ili waweze kuwapatia mwelekeo. Je, hawa wa Kisumu wanaongozwa na nani? Na je, wamepatiwa na nani ruhusa na mwelekeo wa kuanza maandamano haya?
Hapa Kisumu ajabu kwamba jamaa walijitokeza kwa mara ya kwanza bila ya viongozi, lakini kwa sasa naanza kuona wale viongozi wa MCAs wawili watatu ndio wameona akiongoza maandamano haya, lakini ukweli ni kwamba walianza bila himizo lolote kwa viongozi. Nasema mradi tu kiongozi wa NASA Raila Odinga alisema kutakuwa na maandamano, basi ndipo wakaanza maandamano moja kwa moja. Lofty.
Na Rashid, kabla nikuachilie uendelee kufuatilia kinachojiri, pengine kuna chochote cha kuripoti kuhusiana na visa vurumai kutokana na maandamano haya?
Lofty, awali nafikiri tulionyesha hizo picha awali. Kulikuwa na vijana waliokuwa wamewasha moto katika mzunguko wa Kondele. Kumbuka unapozungumzia maandamano hapa Kisumu huwezi kosa kutaja Kondele. Kondele ndio kunakuwa na mambo mengi sana. Kumbuka vijana waliwasha moto, polisi wakaja, lakini hakukuwa na makabiliano yoyote. Lakini hapa kwenye barabara za jiji la Kisumu ni kwamba watu wanaandamana tu kwa amani. Sijaona kisa chochote cha pengine kutishia usalama hapa na pale, na hata polisi hawapo barabarani. Kwa hivyo kwa sasa hatuwezi tukaripoti kisa chochote cha utovu wa usalama katika barabara za jiji la Kisumu. Lofty.
Naam, shukran sana kwa njia ya simu. Huyu ni mwenzangu Rashidi Ronald kutoka Kisumu akiripoti na kutuelezea kinachoendelea. Umeona bango lile pale ni la IEBC.
Afisi za IEBC ambapo waandamanaji wanaunga mkono muungano wa NASA ama ukipenda upinzani hapa nchini wamefika pale kuweza kushinikiza kwamba maafisa wa IEBC waweze kuondoka afisini. Kumbuka taarifa zilizotolewa na NASA siku mbili tatu ni kwamba maafisa 12 wa IEBC akiwemo afisa mkuu mtendaji Ezra Chiloba itapaswa ama itawalazimu waondoke ili uchaguzi ufanyike kwa mujibu wa matakwa ya NASA. Ni taarifa ambazo tutakuwa tunazifuatilia kwa kina zaidi. Pia tutapeleka jicho letu kule Eldoret ambapo Elvis Kosgei atakuwa anatuelezea zaidi yanayoendelea kule kuhusiana na maandamano haya kwenye mitandao.